Leo tuna habari nyingi sana kuhusiana na habari za kimichezo, na kama tunavyojua Simba imeenda kuweka kambi Misri, na leo hapa niko na mjumbe wa Simba katika laini ambayo atatuambia malengo ya Simba kuweka kambi Misri ni malengo gani, na huko Misri je, watakuwa na mechi za kirafiki ama la. Niko na mjumbe wa Simba hewani hapa, atatugea mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa Simba huko walipokwenda. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mambo ni safi kwelikweli, tunashukuru, tunaendelea vizuri. Vipi huko Tanzania?
Huko Tanzania mambo ni buli buli kabisa, na habari kubwa ya Simba kwenda kuweka kambi Misri, na sio mara ya kwanza kwa Simba kuweka kambi Misri.
Naam.
Na kikubwa zaidi watu wanauliza, je, baadhi ya wachezaji wanasikia kama Aishi Manula hayupo kambini. Je, hizo habari zina ukweli gani hizo labda?
Kuhusiana na Aishi Salum Manula, bado mchezaji halali wa Simba mpaka sasa na wachezaji wengine ambao bado hawakuwasili kambini. Wapo wengine ambao ni wachezaji wa Simba, wale ambao tumeshaweza kuachana nao kwa makubaliano ya pande zote mbili, wao hawatakuwa sehemu ya kikosi kama akina Sadio Kanouté, kuna Saidi Ntibazonkiza Saido, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye ni Kennedy Juma, John Raphael Bocco. Hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini isipokuwa vinginevyo kwa waliobaki mpaka sasa bado ni wachezaji halali wa Simba. Huyo Aishi Salum Manula bado ni mchezaji wa Simba. Lasha mpaka pale taarifa itakapotoka kutoka katika bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi watakapoona kwamba muda sasa wa kuwa na Aishi Salum Manula kama umefikia tamati, tutakwenda kuambia umma wa Tanzania kwamba Aishi Salum Manula hatakuwa sehemu ya kikosi kama tulivyofanya kwa wengine wazawa, akina Shabani Chilunda, akina Kennedy Juma Ngosha Mwanawane, lakini pia tukafanya hivyo kwa kapteni John Raphael Bocco ambaye pia walikuja pamoja na Aishi Salum Manula. Kwa hivyo mimi ni kutoa wasiwasi na niwaondoe hofu kuhusiana na wachezaji ambao bado hawajawasili kambini. Hata Kibu Denis ni mchezaji wetu na tumeshamsajili kihalali, lakini mpaka sasa hakuweza kuwasili kambini, ni kutokana na kwamba bado anashughulikia visa yake. Kwa hiyo kwa sasa ni mapema sana kusema kuhusiana na Manula, kwa sababu bado ana mkataba na sisi, ana mkataba wa mwaka mmoja ambao amebakiza kuitumikia klabu ya Wanalunya Simba Sports Club. Kwa hivyo wanasimba ni watoe hofu kwa wale ambao tumeshawaacha, hao ndio basi na stori yetu imeishia hapo mpaka wakati mwingine. Kama tutakuona tutakayemhitaji tena kwa muda mwingine tutakwenda kumtafuta, lakini kama tutaona kwamba imetosha basi, kwa sababu timu ni kubwa kuliko mchezaji. Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na Chama. Kwa nini Chama mmemwacha? Kwa nini Chama imekuwaje? Naomba niwakumbushe tu kitu kimoja wa Tanzania na wanasoka kwa ujumla, kwa sababu kwenye mpira sisi tunachoangalia zaidi ni wakati uliokuwa nao. Chama alikuwa na wakati bora sana, lakini kwa sasa hivi Simba ina malengo makubwa pengine kuliko mchezaji, na ndio maana tunahitaji kupata taji. Tumeweza kusajili wachezaji vijana watakaoweza kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi. Huyo Chama alikuwepo na tukakosa kombe misimu miwili mfululizo, na yeye akiwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Tumekosa kombe Saidi Ntibazonkiza akiwa miongoni mwa wachezaji kwa miaka miwili mfululizo katika mkataba wake wote alioingia na Simba. Kwa hiyo yeye kuondoka kwake si kwamba labda Simba itayumba. Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Watanzania wakae watulie, ni watoe hofu wao, wakae kwa kujua kwamba sisi viongozi tuko makini na kila tunachofanya tunafanya kwa maslahi mapana ya klabu. Hatutofanya jambo kwa ajili ya kulenga mtu mmoja mmoja, la hasha. Tutafanya jambo kwa ajili ya kwenda kuangalia maslahi mapana ya klabu, kwa sababu klabu ya Simba ni moja ya klabu kubwa sana barani Afrika sasa hivi, timu ambayo iko top 10. Hata tumekwenda kwenye kombe la shirikisho watu wanatucheka, lakini wao wako kwenye klabu bingwa wanaanzia raundi ya kwanza, sisi klabu ya Simba tunaanzia raundi inayofuata. Kwa hivyo uone namna gani tumedhihirisha ukubwa wetu, si kwa maneno tu, bali ni kwa vitendo kwamba Simba ni baba lao. Kwa hivyo wao wasio na wasiwasi, wakae na wasubiri nini kitakachokwenda kutokea, bwana mwandishi wa habari kutokea hapo nchini Tanzania.
Naam, labda nikwambie nikuulize swali moja ndugu mjumbe. Kuna habari ambazo zinazagaa sana, zinatrend sana mtandaoni kuhusiana na huyu Bocco. Bocco alikuwa anaonekana katika timu ya vijana. Sasa leo mara kadhaa tunamuona katika klabu nyingine kwamba anaendelea na soka, na wakati Simba nyie mlimstopisha. Yeye mwenyewe hajasema enough, ila mlimstopisha. Hapa kuna stopam gani ambayo inaendelea kati ya Bocco na Simba labda?
Kiufupi, kwa upande kwa kuwa kama mchezaji John Raphael Bocco tumeshamalizana naye, kwa maana ya kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi chetu katika msimu unaofuata. Yale mengine yalikuwa ni makubaliano kati yetu sisi na John Raphael Bocco. Labda nikupe mfano mfupi ndugu mwandishi. Suleiman Matola anayemuona leo Velon ameweza kuhudumu Simba kwa miaka kadhaa akiwa kama kiungo ya ukabaji. Mwaka 2003 Simba wakati nafanya maajabu na mtoa bingwa mtetezi ambaye ni Zamalek, Suleiman Matola alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliocheza kwenye mchezo huo akiungana na wengine kina Athmani Matupa na wengineo. Lakini pia licha ya hivyo, Suleiman Matola leo hii yuko kama kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo bado anaendelea kupata matunda kutoka katika klabu ya Simba. Ni makocha wangapi wamekuja na wamemwacha Matola? Ukianzia kwa Steven van der Bruggen alifanya kazi na Suleiman Matola. Lakini kuna kocha mwingine ambaye alikuja hapo Msimbazi, alifahamika kwa Miguel Gomes Daroso, amefanya kazi na Suleiman Matola. Lakini pia akaondoka, akaja kocha mwingine alikuwa anaitwa Pablo Franco Martin, pia amefanya kazi na Suleiman Matola.
Naam. Naam.
Ukiachana na Pablo Franco Martin, akaja Zoran Maki, pia amefanya kazi na Suleiman Matola. Ukitoka kwa Zoran Maki, kuna kocha mwingine alikuja anaitwa Robertinho. Robertinho aliweza kukaa na amefanya kazi na Suleiman Matola. Ukiachana na Robertinho, kuna Benchika, Abdulhaki Benchika, ni juzi tu hapa ameondoka, na yeye amefanya kazi na Matola. Leo hii Matola yuko na Fadlu.
Lakini ndugu la naam.
Unaona, kwa hivyo ni namna gani ambavyo Simba wanamlipa fadhila kwa kile ambacho alifanya miaka ya nyuma katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba.
Ya sawa ni sawa.
Kwa hivyo kwa msingi huu huu tulitamani siku moja kuona mchezaji ambaye ameshawahi kuitumikia Simba kwa mafanikio ama ameshawahi kuitumikia Simba kwa muda mrefu akaja kuwa miongoni mwa makocha ambao watakaoweza kuja kuvisaidia vizazi vijavyo, kwa sababu tunaamini mtu ambaye amekuwa katika klabu kwa muda mrefu anaifahamu misingi, anafahamu mahitaji ya klabu, klabu inahitaji nini kwa wakati huu, klabu inataka ifanye nini, na ndio maana unamuona Suleiman Matola ameendelea kuhudumu.
Naam. Naam.
Pia nimesahau hapo, alifanya kazi pia na Juma Ramadhani Mgunda, si chini ya mara moja. Suleiman Matola amefanya kazi na Mgunda. Kwa hivyo wataondoka wote, lakini Suleiman Matola utamuona yuko pale. Mfano leo hii kocha Fadlu David amekuja na benchi lake la ufundi, lakini Suleiman Matola bado ana nafasi yake. Imagine yeye amestaafu kucheza mpira muda gani mpaka sasa Simba bado wanakumbuka fadhila zake kwa kutokana na elimu ambayo ameipata ya ukocha, ndiyo itakayoweza kwenda kumsaidia yeye na kukaa kwenye benchi la Simba kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa makocha wote niliokutajia hawa ambao wana elimu tofauti tofauti, wana uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo tayari ameshajifunza vitu vingi kutoka kwa hao makocha ambao alikuwa nao Suleiman Matola, na hatimaye kwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio zaidi.
Naam. La sawa. Ya.
Mimi ninachomtabiria tu ni pengine kuja kubeba ndoo, kwa sababu miaka mingapi nyuma aliweza kufanikiwa kubeba kombe hilo, lakini kwa sasa hivi bado inawezekana, na inawezekana Simba akaenda kutoa ndoo huku Suleiman Matola akiwa kwenye benchi. Kwa hivyo tulitamani siku moja kumuona John Raphael Bocco akiwa kama kocha msaidizi katika klabu ya Simba, huku Suleiman Matola akawa kocha mkuu, ili timu ikaenda kutengenezwa na wachezaji ambao wameshapita kwenye klabu ya Simba na wachezaji ambao wanajua utamaduni wa Simba. Itakuwa si vigumu sana kutengeneza mifumo ambayo itakayoweza kwenda kuwasaidia. Nikupe tu mfano mfupi mpenzi, ndugu mtangazaji.
Naam.
Kuna mchezaji ambaye alicheza Mamelodi Sundowns na leo hii ni kocha, Mokwena. Mokwena alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns, wakamtengeneza kwa misingi kama hiyo, na sasa hivi anaula ni kocha wa timu ya wakubwa ya Mamelodi Sundowns. Nani asiyejua Mamelodi Sundowns kwa Afrika?
Ameomba kujiuzuru
Nani asiyejua Mamelodi Sundowns kwa nje ya mipaka ya Afrika? Ni moja ya timu ambayo imejijengea misingi, ni moja ya timu ambayo imeweza kuwa na uimara, yote kutokana na kwamba wao wameona msingi wao ni upi, wamemchagua nani asimame katika misingi ile ambayo wao wanaifahamu, kwa sababu ameshaweza kupita na kwa mafanikio makubwa sana kocha Mokwena. Kwa hivyo basi wakaamua kwenda kumweka Mokwena awe kama kocha wa klabu hiyo. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana ambayo Simba sisi tuliangalia mbali, ili licha ya kuwa kama mchezaji, baadaye aje kuwa kama kocha, aingie katika misingi ya klabu ya soka ya Simba ili aje kuwa faida katika vizazi vijavyo. Watu watajiuliza kwa nini nasema hiyo.
na
Hili lina faida mara mbili, kwa sababu kwanza John Raphael Bocco licha ya yote hayo, kwa sababu kiumri bado huona ungekuwa unamruhusu kucheza, lakini licha ya umri, majeraha zingine, pia na kustafia klabu kama Simba ilikuwa ina heshima yake. Kwa hiyo watu ndio maana wakaona kwamba si vibaya kama wataamua kwenda kumpa thank you John Raphael Bocco na yeye aende kuendelea majukumu mengine ambayo ilikuwa ni ukocha wa timu ya vijana ya under 17.
sawa sawa. Sasa ndugu mjumbe, ndugu mjumbe wa naam.
Lakini sivyo bahati, amebadilisha maamuzi na amechange gia angani na akaamua kwenda kujiunga na JKT Tanzania.
Naam, naam.
Sisi kama Simba tunamtakia mafanikio mema katika safari yake ya soka, kwa sababu licha yeye kwenda kuwa kama mchezaji, huenda hana plani za kuja kuwa kocha, lakini Simba kama Simba tuliandaa plani nzuri sana kwa ajili ya kocha John Raphael Bocco ambaye ndo angekuja kuwa kocha kwa miaka ya baadaye inshallah, lakini bado tunamwombea aendelee kufanya vizuri.
Sawa. Na sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Sasa ndugu mjumbe, sasa naam.
Haya ni maisha, mtu anapoamua kutafuta riziki basi unamwacha anakwenda kutafuta riziki na hatimaye mambo mengine yataenda vizuri.
Ya.
Kwa hiyo nitoe hongera tu kwa John Raphael Bocco kwa uamuzi aliofikia mpaka kwenda kusaini timu ya JKT Tanzania.
Sawa sawa.
Ni sehemu ya maisha na maisha mengine yataendelea.
Sawa sawa. Hapa ndugu mjumbe, kuhusiana na kambi mlioiweka Misri huko, je, kutakuwa na mechi za kirafiki ambazo mmeziandaa zitakuwepo ambazo za kujipima nguvu ili mradi kutengeneza kikosi chenu? Hizo mechi zitakuwepo ama mtarudi moja kwa moja Tanzania bila mechi ya kirafiki?
Kuhusu mechi za kirafiki, hiyo ni lazima.
Naam.
Mechi za kirafiki tutakuwa na mechi za kirafiki zisizozidi 5.
Naam, naam.
Katika mechi hizo za kirafiki tutakazokwenda kucheza, tutacheza na miongoni mwa timu ambazo tutaanzia na timu ambazo ziko ligi daraja la pili, tutakwenda na timu ambazo ziko ligi daraja la kwanza, lakini pia tutakwenda kumalizia na timu ambazo ziko ligi kuu, ili kupata mtiririko mzuri kuanzia chini mpaka juu, namna gani ambavyo tumeperform, namna gani ambavyo tumeweza kutengeneza kikosi ili tuweze kupata timu imara na yenye nguvu zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuhusiana na swala la mechi za kirafiki, Simba tunalijua hilo, lazima tupate mechi za kirafiki ili wachezaji wale waliokuwa wageni waweze kuzoeana, wachezaji wajue kwamba mwenzangu huwa anacheza hivi na huyu anacheza hivi, ili kutengeneza timu ya moto sana.
Naam, naam.
Nikutoe hofu tu mpenzi ndugu mtazamaji kwamba Simba mwaka huu tumejipanga na tuna timu nzuri sana.
Naam, naam.
Kwa hivyo wapinzani tunawaomba tu wajiandae kisaikolojia, kwa sababu huenda tukaenda kufanya kitu kibaya sana katika msimu huu. Tuna wachezaji damu changa, tuna wachezaji wenye uzoefu, mchanganyiko wao ina maana wanakwenda kutupa confidence kubwa sana ya kujiamini na kuvimba kifua mbele kwamba tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri katika michuano ambayo tutakayokwenda kushiriki.
Naam. Na kingine ndugu mjumbe, kwa kikosi cha Simba sasa hivi kinaonekana kina vijana wengi sana ambao umri wao wa kawaida sana, tofauti na tulivyozoea. Kina Chama wameondoka, kina Saido wameondoka. Sasa hivi Simba wamesajili vijana ambao wenye umri mdogo sana, na kwa sasa hivi kwa msimu huu unaoingia mpya huu, ina maana tutegemee kwamba Simba wanaweza wakaondoka na ubingwa, ama ndo kwanza wanaboresha kikosi chao, wanatengeneza kikosi, ama moja kwa moja mnaweza mkajipa imani kwamba mnaondoka na ubingwa, ama mnakubali hata mkikamata nafasi ya pili, ili mradi kikosi chenu Kukitengeneza vizuri kiwe bora zaidi, ili mradi msimu unaofuata huo muwe mna timu bora zaidi. Hapo wewe kama msemaji wa Simba ama mjumbe wa Simba unazungumziaje? Unawaambiaje kwamba mnaweza mkaondoka na ubingwa ama ndio hivyo mnaweza mkafika hata nafasi ya pili kutokana na kikosi chenu mnakitengeneza bado kabisa?
Kuhusiana na ubingwa bado mapema sana kusema kwamba Simba anaweza kuwa bingwa, lakini kitu cha kuelewa tu wajue kwamba timu yoyote inayoshiriki mashindano inataka kubeba ubingwa.
Naam. Naam, naam.
Hata anayeshuka daraja ndoto yake ilikuwa ni kuchukua kombe.
Naam.
Kwa hivyo sisi Simba Sports Club, sisi tunachojipanga ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri ili mashabiki zetu ile hali ya kuteseka iwatoke, kwa sababu watu wamekuwa wakiumia sana Simba isipofanya vizuri.
Naam.
Watu wamekuwa wakipata matatizo sana. Watu wengine walikuwa wakiweza kupata pressure kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba.
Ni kweli.
Tuwaahidi tu kwamba kule kuteseka kumeshafika mwisho. Sasa hivi ni muda wao kufurahi, ni muda wa kujidai. Morsi amerudi, Mohamed Dewji hana masiala, ameweza kurudi na amerudi miguu miwili. Kwa hivyo basi ni swala la kwenda kuangalia tu namna gani ambavyo tunakwenda kupanga kikosi chetu na hatimaye kwenda kupata timu nzuri ambayo itakaweza kushindana. Mimi nakwambia kuna mabeki watakohoa damu mwaka huu. Kuna mabeki watavuta sana jezi wachezaji wa Simba kutokana na uzee wao.
Naam, naam.
Kwa hivyo basi ni swala la kwenda kuangalia nini Simba itakwenda kufanya, lakini ni waahidi mazuri kutokana na usajili tuliofanya, wachezaji wazuri, wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi zote walizotoka.
Basi ndugu mjumbe.
Kwa hivyo ni swala tu la kusubiri, wenyewe wanasema watoto wengine ni swala la muda.
Okay. Ndugu mjumbe, nashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini hapa nina swali la mwisho ambalo nataka nikuulize kuhusiana na huyu mchezaji wa Coast ambayo anasema amesaini na Simba, Lameck Lawi, kwamba mpaka sasa hivi mustakabali wake unaendelea vipi Lameck Lawi na Simba? Je, ni mchezaji halali wa Simba ama bado ni mchezaji wa Coast anaendelea kuitumikia Coast? Kuhusu swala hilo hebu tuweke wazi, ni ikoje?
Kuhusiana na mchezaji Lameck Lawi, ni kweli tuliweza kumsajili kwa kandarasi ya miaka 2.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo basi sasa hivi swala lake liko katika mikono ya kisheria.
Naam.
Wao ndo watajua kwamba yule ni mchezaji halali wa Simba ama ni mchezaji halali wa Coastal Union.
Naam.
Kwa hivyo sisi tumewaachia watu wa sheria kwa sababu tumeshakamilisha kila kitu na tumeshaweza kufanya kila hatua ambayo tumeona ingepaswa ifuatwe ili Lameck Lawi awe mwanalunyasi, lakini wao wamekuja kuleta vigingi vingine, wameweka visingizio ambavyo wanavijua wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni swala la kisheria sasa hivi liko mikononi mwa sheria. Mimi itakuwa si sahihi sana kuliongelea, ila wanasheria ndio watakaokuja na majibu kwamba Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba ama mchezaji halali wa Coastal Union ambako yuko mpaka sasa hivi.
Basi nashukuru sana ndugu, nashukuru sana kwa ushirikiano wako katika kipindi chetu hiki, na naamini siku nyingine tena ambapo ninapokuwa na kuhitaji tutashirikiana tena. Ndugu mjumbe wa Simba, umeongea vitu vizuri sana, na nadhani watu wa Simba wameelewa kwamba Simba mpaka sasa hivi Simba ni timu aina gani na Simba ina ukubwa kiasi gani kuliko mchezaji. Na mi nashukuru sana kwa ushirikiano wako ndugu yangu.
Shukrani, haina shida, tutakavyokuwa vyovyote vile tutakwenda kuwajuza wanasimba nini kinachoendelea kutokea hapa nchini Misri.
Basi nashukuru sana ndugu yangu. Huyo ni mjumbe wa Simba ambayo ametoka kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na habari za Simba. E bwana, nadhani wewe kama mshabiki wa Simba umemuelewa zaidi, umemuelewa zaidi zaidi. E bwana, tutakutana tena siku nyingine na wakati mwingine tena. Asante sana na usikose kuzifuatilizia hizi habari. E bwana, nashukuru sana.